Ndugu zangu wanahabari, kama nilivyokwisha kusema mwanzoni, lengo na madhumuni ya kukuiteni hapa ni kutaka kujulisheni nia yetu ya kuchukua fomu ili kuomba ridhaa kuongoza klabu hii. Nyinyi wote ni mashahidi, mnafahamu kwamba takriban kwa miaka miwili hivi karibuni uongozi wetu wa klabu umegubikwa na sintofahamu nyingi, ambapo ulipelekea baadhi ya viongozi wengi ikiwemo kamati ya utendaji na viongozi wa juu kujiuzuru. Basi baada ya viongozi wengi wa klabu hii kujiuzuru, klabu kwa kweli kama mnavyofahamu imeyumba kiuelekeo. Viashiria viko wazi ambavyo vinavyoonyesha kwamba kuna ombwe katika mambo ya utawala. Ndugu wanahabari, taasisi yoyote kubwa yenye mfano wa Yanga inahitaji uongozi imara ili kusonga mbele. Ndio maana mtakubaliana nami kwamba kabla ya uongozi wetu kujiuzuru, hususan mwenyekiti wetu wa klabu aliyekuwepo mwanzoni Bwana Yusuf Mehboob Manji, Yanga ilikuwa imara na yenye ushindani kuliko klabu yote nchini. Katika kipindi cha mwenyekiti Manji, hususan kuanzia mwaka 2011 mpaka 18, klabu yetu iliweza kuwa shindani na ikaweza kushinda vikombe vingi sana ndani ya nchi, hususan vikombe takriban 5 vya ligi, na kila mwaka karibuni ilikuwa inapata nafasi ya kushiriki katika mashindano ya Afrika. Rai yangu kwa wanayanga ambao nataka nyinyi na waombeni nyinyi wanahabari mnifikishie, watuchague, watuamini, wakijua kwamba mimi nakuja na watu ambao lengo letu ni kuleta mabadiliko. Mimi na wenzangu tulio mbele yenu tunaomba mtupatie ridhaa, kwa maana hiyo tuwe na nafasi ili tuweze kuingia katika uongozi, ili katika kipindi hiki cha mpito ambacho itakuwa ni cha mwaka mmoja na nusu tuweze kujenga misingi ya kuifanya Yanga ili iweze kuwa imara zaidi huko baadaye. Tunatambua kwamba fedha ndiyo changamoto kubwa katika klabu, na kwa kutambua hilo kwamba vipaumbele vyetu tunataka wanayanga wote wavitambue, vimelenga kuleta mabadiliko makubwa ya kimfumo na kuifanya klabu yetu ya Yanga kuwa imara nje ya uwanja kiuchumi na kuleta tija ndani ya uwanja kiushindani. Endapo wanayanga wataitikia wito wetu huu kupitia kwenu, tukiwa madarakani, matatizo ya fedha za usajili, malipo mbalimbali katika klabu yatakuwa ni historia kadiri tunavyokwenda na tulivyojipanga. Ndugu wanahabari, tunapoongea mabadiliko ya mfumo, nataka niwe wazi kwenu kwamba tunaelewa kwamba Yanga ni klabu ya wanachama. Kwa maana hiyo ile, kwa maana yoyote ile na wakati wote ule, mabadiliko tunayokuja nayo hayatokuwa na maana ya kuwanyang'anya wanachama wa Yanga haki yao ya kuimiliki klabu ya Yanga. Pamoja na mabadiliko tunayopendekeza, klabu yetu itaendelea kuwa ya wanachama na mali zote zitaendelea kuwa chini ya klabu ya Yanga kulingana na katiba yetu kama klabu ya wanachama. Hii naomba ieleweke wazi, ili watu msije mkafikiri kwamba tunaposema tunaleta mabadiliko basi tunakuja labda kuchukua taikuni mmoja aje kuinua hii timu aifanye hiyo ya kwake. Tunaweka wazi kuanzia mwanzo, hii ni klabu ya wanachama na wanachama wataendelea kuimiliki klabu yao. Ndugu wanahabari, katika kujaribu kuleta mabadiliko katika klabu ya Yanga kwa muda mfupi, sisi tumekuja na vipaumbele 6. Ajenda yetu ya kwanza itakuwa ni kurudisha klabu kwa wanachama na mashabiki. Na labda nieleze tu kwa kifupi ni kwamba klabu yetu kwa muda mrefu sana, hasa kuanzia miaka 2000 mpaka sasa hivi, imetengeneza picha fulani kwamba kuna grupu fulani la watu ambao ndio wanaoiendesha timu, na kwa maana tumewasahau, tumesahau role ya wanachama wetu na mashabiki wetu katika klabu. Kitu chetu cha pili tunataka kukifanya ni kuijenga taasisi. Na hii kwetu sisi tunaona ni kitu muhimu sana, kwa sababu taasisi ya klabu kubwa kama Yanga inapokuwa iko weak, haiaminiki na haieleweki kwa watu, inakuwa ngumu katika mambo mbalimbali, especially mambo ya maendeleo. Kitu cha tatu ambacho tumekiona, ambacho pia kwetu sisi tunakiona ni muhimu, kwa muda mfupi lazima tukifanye, ni kuimarisha matawi. Matawi lazima watu wote mkubaliana na mimi, kwenye klabu yoyote ile ya wanachama, unapokuwa na matawi ambayo yana nguvu, maana yake kwamba programu zote za wanachama na mashabiki zitakuwa ni vibrant. Tunaposema kuimarisha matawi, maana yake tuyape uwezo yaweze kutengeneza vyanzo vya fedha yenyewe kama matawi. Kwa hiyo sisi katika plani yetu ni kuyafanya matawi kuwa center za business za biashara ambayo tutakuwa tunauza vitu vyote vyenye nembo ya klabu ya Yanga matawini. Kitu kingine cha nne ambacho kitakachokuwa ni muhimu sana kwetu sisi ni kuhakikisha kwamba klabu yetu inakuwa mstari wa mbele katika masuala ya uwekezaji na biashara. Ndugu wanahabari, klabu yetu lazima ifanye uwekezaji na ifanye biashara ili kujiendesha. Sasa mtakumbuka miaka ya nyuma mimi nikiwa katibu mkuu hapa, hususan mwaka 2015. Hii ilikuwa ni ajenda mojawapo ambayo binafsi kama jukumu langu ni kumshauri mwenyekiti pamoja na kamati ya utendaji, nilishawahi kukifanya. Na bahati nzuri ni kwamba mimi ninapokuja na wenzangu hatuji kuanza kitu kipya. Binafsi nilishasajili kampuni mbili za klabu, kwa maana kampuni moja kwa ajili ya uwekezaji na kampuni nyingine kwa ajili ya biashara. Tunayo Young Africans Holding Company Limited na Young Africans Merchandising Company Limited. Hizi ni kampuni ambazo tulikuwa nimezianzisha wakati ule kwa lengo hili ambalo naliongea sasa hivi. Kwa hiyo kama mtatupatia ridhaa sasa hivi, tunachokifanya sasa hivi ni kuja kuweka hii concept into practice. Kitu cha tano ambacho ni muhimu sana, hii ni core function ya klabu ya Yanga, mpira. Kwa hiyo sisi tunakuja pia kutengeneza mfumo wa uendeshaji wa timu imara ya Yanga. Hii itakuwa, wenyewe mnajua kwamba lengo letu ni kuwa na timu yenye ushindani, sio tu ndani bali ni nje ya nchi. Lakini tunakwenda zaidi kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya timu hii tunataka kuifanya klabu ya Yanga iwe ni klabu ambayo sio tu itakuwa ina recruit wachezaji kwa ajili ya competition peke yake, lakini iweke value kwenye wachezaji wake ambao siku moja basi timu matajiri za nje zikimhitaji mchezaji wetu, klabu iweze kufanikiwa kimapato. Ninachotaka kusema hapa ni kwamba tutumie hazina yetu tulionayo kama vyanzo vya mapato pia. Business ya mpira leo ni kubwa sana duniani. Hatuwezi tukaendelea na utaratibu wa kuwa tunasajili wachezaji baada ya miaka miwili wanaondoka, wametumikia klabu, faida iliyoleta ni kutetea kikombe ambacho tumepata kimeingiza shilingi milioni 80 kwenye klabu. Kitu cha mwisho ambacho tumekiona kwamba kwa muda mfupi lazima tukifanyie kazi ni masuala ya kushirikisha wadau na washirika ili kuleta maendeleo. Mpaka sasa hivi klabu yetu ya Yanga ina washirika wachache ambao ndio wamekuwa wakileta tija katika klabu ya Yanga, kwa maana ya SportPesa, naona kuna kampuni ya maji na kampuni nyingine ndogo ndogo ambazo zinatusaidia kufanya hiki tunachoweza kukifanya. Lengo letu sisi ni kujaribu kutengeneza mfumo na mantra ambayo itakayoleta wadau wa namna hii wengi zaidi. Kwa hiyo kwa kifupi, ndugu wanahabari, lengo letu lilikuwa ni kuja kuwaambia vitu hivi,